Hata kama hivi kidogo. Sasa huu ndio injinia wenyewe. Sasa hapa unakata kianzia hapo. Hapo. Weka alama kabisa. Hapo hapo.
Angalia anavyogongea kama atumia akili. Shikilia mimi niwe napiga, toa kidole chako. Nikija nikakipiga. Nyosha.
Misumari yote inapinda. Dakika 5 kumbe.
Ndiyo Julius unaweza.
Sababu fanya hivyo mngekuwa na nyundo.
Tengeneza kuba kuba.
Jamani, jengeni si hautoki huo.
Hautoki.
Mtaumizana.
Weka kidevu iko. Weka bao chini hiyo.
Sawa. Adabu.
Weka hapo hapo.
Kwanza wenyewe huu.
Nige nyundo.
Kaga hapo hapo wewe.
Fupi wapi bwana?
Mbao hiyo msumari huo unapita.
Kuna mbao pale mbele. Kule asipige. Sasa
Mnaiona mbao imeenda shule hiyo? Ngoja.
Mbao ngumu sana.
Yeah.
Jamani tunapindisha misumari misumari.
Umeona?
Misumari yenyewe mibutu hii.
Angalia.
Gonga ukilibonda.
Na mkipindisha msumari wa mtalipa.
Angalia msumari. Nyie sogezeni kidogo. Sasa si tayari hapo.
Basi hata kugongelea. Angalieni msalaba wake. Basi nyinyi msio na tamaa, hata mdogo unaweza kuwa mdogo lakini kwa mzuri.
Na yule mkubwa ndio ule pale utakataliwa, ule kuwaba ndio utakubaliwa.
Nataka huo huo.
Katika makundi lipo kundi lenye watoto wadogo sana kuliko wote lililopewa jina la White. Vipi hawa, ilikuwaje kwao kwa upande wao? Maana kama ujuavyo watoto.
Kule kule. We, Daudi njoo rudi. Rudi. Wewe.
Sogeeni hapo mtu akikong'ota nao.
Sogea nitakukong'ota.
Utapewa adhabu ya kugaragara.
We, shika huko.
Sogea huko.
Toa nguo. Wewe kanyeka nguo. Sasa usaidie kushika. Huyu
Acha.
Nyie sogeni. Kubonda usini. Wewe si kamanda. Wewe kamanda.
Naangalia huko.
Shika vizuri. Usishike hapa mwisho itakataa kwenda. Ehe.
Jamani wewe.
Sasa unapiga pembeni.
Hata sio kirefu.
Unapiga katikati wao uone.
Wakati ukafika wa kuonesha uwezo wa watoto juu ya vipaji vyao vya kufikiri na kutenda. Wakaingia darasani tayari kwa majibu ya walichokifanya. Kila kundi lilionyesha kile walichotengeneza, lakini haikuishia kutengeneza msalaba tu waliotengeneza, bali kusoma neno na kuhubiri juu ya msalaba huo. Hapa ndipo ilikuwa ngumu kwa baadhi ya makundi, japo wapo waliojitahidi kwa kutengeneza na kuhubiri msalaba huo.
Lengo la semina hii ni kumruhusu Yesu achukue nafasi katika maisha yangu.
Bibi wakati anafundisha kuna neno alitumia kutoka kwenye Biblia linaloelezea ukuu wa msalaba. Kweli sio kweli? Au ilikuwa inaelezea nini? Sitaki unitajie linatoka wapi.
Inaelezea nguvu ya msalaba.
Inaelezea nguvu ya msalaba.
Kwa wanaopotea ni upuuzi.
Ehe, kwa hiyo nachokitaka unapokuja hapa, mtu mmoja aje ashike msalaba, alafu mwenzake awe na Biblia au kidaftari lake atusomee hilo neno linatoka wapi na ahubiri kwa dakika moja kuhusu msalaba. Bibi kama bibi alivyohubiri kwa dakika moja. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo chagua nini hapo? Nani atashika msalaba? Nani atashika Biblia? Wewe kiongozi.
Semina hii ni kumruhusu Yesu achukue nafasi katika maisha yangu.
Nasoma kwenye Wakorinto sura ya kwanza. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18.
Safi.
Kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Neno la Bwana.
Hubiria sasa, wewe kusoma tu inatusaidia nini sisi? Funika Biblia sasa, tupe neno ili upate point. Ukitoa maneno la maana unaweza kujua unaondoka na 10.
Sisi tumejifunza,
Funika Biblia, anza kuhubiri. Shika Biblia yako. Si unashika Biblia yako?
tumejua ya kuwa msalaba una nguvu. Yesu Kristo mwenyewe alituokoa kupitia njia ya msalaba, naye alihukumiwa kwa ajili ya dhambi zetu sisi, ili sisi sote tupate kuokolewa, na tukaokolewa tukapata utukufu. Nasi tuendeleze utukufu ili tuweze kufika kwenye ufalme wa Mungu.
Haya, tunawasikia bibi atawapa pointi ngapi?
Mimi nawapa pointi 6.
Nawapa pointi 6.
Tumsifu Yesu Kristo. Bibi amewapa pointi ngapi? Mimi nawanyang'anya 2. Kwa sababu anayehubiri kasimama tu hivi.
Katika Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza aya ya 18. Kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya msalaba. Kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Kuna wengine wetu ukisema msalaba wanatuambia kwamba ni upuuzi, wengine wanasema kwamba tunaabudu sanamu tunavyotumia msalaba. Lakini kwetu sisi tuliookolewa tunaamini kwamba msalaba ndio ukombozi wetu. Kwa hiyo wale ambao hawaamini, wanaona msalaba ni upuuzi, wasitudanganye kwamba tunaabudu sanamu au wasitudanganye maneno yote ambayo yanaponda msalaba. Sisi tuliokolewa tunaamini kwamba Kristo ni mkombozi wetu, na yeye Kristo alitukomboa kwa njia ya msalaba. Basi kama unaamini kwamba umeokoka kutoka dhambi na Kristo, amini kwamba msalaba ndio njia ya wokovu ambao Kristo aliitumia kutukomboa sisi.
Haya, muda umekwisha, tumsikie bibi anasemaje.
Oh, kwa kweli nawapa maksi hawa 8.
Somo linatoka Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18.
Ndio.
Kwa sababu neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Kwa kuwa imeandikwa. Kwa sababu hiyo watu wengi wanasema, nyie hapa mnaabudu msalaba, msalaba hamjui kuwa ni dhambi, msalaba hamjui kuwa ni dhambi, mnaabudu bure, hamwende kupata mema kwa Mungu. Sisi ndio tutaenda kupata mema kwa Mungu. Na sisi tunasema hivi, tuendelee kutukuza msalaba na tutaenda kwenye utukufu wa Mungu.
Somo linatoka katika Korinto
Wakorinto wangapi? Wa 7 wa 100.
wa kwanza mstari wa 18. Maana ujumbe
Sura bado hujatuambia.
sura ya kwanza.
Umetuele. Haya endelea.
Maana ujumbe kuhusu kifo cha Kristo msalabani ni jambo la kipumbavu kwa wale walio katika mkumbo wa kupotea, lakini kwetu sisi tulio katika njia ya wokovu, ujumbe huu ni nguvu ya Mungu. Katika somo hili tunajifunza kuwa Biblia inasema kuwa kwa wale wapumbavu wanaweza wakaudharau msalaba, lakini kwa sisi wa Kristo Tunaweza tukauamini msalaba kwa sababu unaweza ukatuletea wokovu na tunaweza tukapata ushindi.
Haya, nipe mic yangu. Haya bibi.
Bado hajamaliza basi.
Amemaliza?
Sasa amesema amemaliza.
Wewe hujaona alikuwa anakuletea mic?
Ah, kumbe.
Kwa sababu neno la msalaba kwao wanapotea ni upuuzi,
Endelea.
bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu.
Shika mic. Shika mic. Anza ubiri. Safi. Safi, endelea.
Hapo tunaona ya kuwa wenzetu wenye dini nyingine wakikaa kama shuleni, wapi wengine wanaanza kusema bora tufuate dini yetu siku ya kiyama. Nyie sisi tuna siku ya kiyama wanaanza kusema nyie mnaenda kwenye kaburi la moto, alafu Yesu wenu mnaomwabudu anakuja kuwasaliti, ataitwa Yusufu. Umesikia? Tunasema hivi, sisi tunaamini nini? Tunaamini ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu.
Somo letu siku ya leo, sisi kama kikundi cha Orange tumeona kwamba linatufundisha kuna wengine huko mitaani, mashuleni wanasema, wanazungumzia msalaba kwa kitu kibaya, lakini kama sisi wa Kristo tunaona msalaba ni nguvu ya Mungu, maana Yesu Kristo alikufa pale msalabani. Ule msalaba una nguvu, maana ukitumia ile nguvu ya msalaba magonjwa yanapona. Ile nguvu ya msalaba sisi tunaweza kulindwa na kitu chochote. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Ah, nawapa pointi 8.
Haya, bibi katoa point 8. Wapigeni makofi basi, wanapata point 8.
Haya.
Haya, bibi waongezee nyingine mbili na mimi nimefurahi alivyoongea.
Kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Sisi tunaona msalaba ya kuwa ni ngao yetu, kwa sababu msalaba unatuokoa na msalaba unatuponya magonjwa na maradhi mbalimbali. Na kuna watu wengine wanasema ya kuwa sisi tunaabudu sanamu, lakini sisi tunaambia acheni tu tuabudu sanamu. Mimi niliyosema ni haya tu.
Haya, mpe mic bibi, tusikie anasemaje.
Kwanza niuone msalaba wao wenyewe. Kwa hiyo msalaba wenu sio upuuzi bali ni nini? Nguvu ya Mungu. Ah, basi hawa mimi nawapa maksi 8.
Msalaba inakuwa ina nguvu sana sababu nguvu wake ni wa Mungu. Ndio maana Biblia inasema sisi Wakristo ambao tupo katika njia ya wokovu, hiyo ujumbe ni nguvu ya Mungu. Kwa hiyo ukishika nguvu ya msalaba, wagonjwa wenyewe wanaweza kupona, na ukiomba kama hauta, yani ukiomba kama ukiomba kitu chochote, kwa mfano naomba nisipate matatizo au nini, jambo lenyewe litatokea hilo. Nimemaliza.
Wakorintho sura ya kwanza mstari wa 18. Kwa sababu neno la msalaba aba kwao wanapopotea ni
Shukuru Mungu.
Haya, hubiri kutoka mbele. Mpe mtie mic.
Hey. Nilisema kila mtu akae kwenye kiti chake.
Haya, mpe mic. Umeshampa mic? Ah.
Atakayehubiri. Dakika inaisha.
Watu hata shuleni, tukifika shuleni tunaongea, lakini watu wengine yani wanakuwa mimi sikae na Mkristo, sikae na nani, yani tunatengana. Lakini watu wanadharau msalaba, lakini kusema kweli msalaba ni nguvu ya Mungu. Ukiamini msalaba na kumwamini Mungu mwenyewe, maisha yako yote hayatatetereka. Na mimi nakubali. Na kule nyumbani kwa kuna mzee akanatuhadisia sijui hivi na hivi, lakini mimi moyoni nikasema lakini Mungu ndo anajua. Watu wanasema dini ya Kikristo
Yusufu, huyo mzee alikuwa anahadisia nini? Sema tu ukweli, useme ni nani, wewe sema alichosema huyo mzee.
hiyo. Huyo mzee mimi ndo amevaa rozari.
Aha.
Sasa nimevaa rozari, mzee akasema hivi, nini ukiabudu masanamu ni dhambi. Akasema hivi rozari naivaa nayo dhambi, mimi niko sijajua. Akasema si unajua mimi mtoto tena. Nikaenda kuvua rozari kabakia hivi. Sasa kubakia hivi nikajiuliza, hivi kuna jumuiya yetu tuaniulize hilo swali, lakini kufika kwenye jumuiya moyo kwa na sita, nisije nikapigwa mawe mie. Nikaa nimenyamaza, lakini kwa mimi moyoni nikaamini hivi. Nikaamini ipo siku ikifika tajua dini ya ukweli ipi na dini ya uongo ipi. Lakini watu wanasema hivi dini ya Kikristo makafiri.
Tumsifu Yesu Kristo.
Sawa tu, kama unataka kukaa hapo hamna shida. Kaa kama unataka kukaa pale, lakini kwenye video.
Hili ni kundi la Yelo.
Tena yeye amevaa yellow.
Sogea kule, ulikuwa kule mwisho. Nenda kule.
Kwa sababu neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Watu wanasema msalaba hauna maana, lakini msalaba una maana. Msalaba una maana kwa sababu una nguvu. Watu wengine wanasema huo msalaba ni sanamu, usiabudu. Lakini sisi Wakristo tunasema tunaabudu msalaba.
Kwa sababu neno la msalaba kwao wanapotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu.
Ndio. Haya, mpe nani Biblia. Haya.
Sisi tunaabudu msalaba kwa sababu msalaba una nguvu. Kwanza wengine wanaona msalaba ni upuuzi. Sisi tunaona msalaba ni haki.
Kama ujuavyo, upewapo zoezi linahitaji ufikiri na kuanza kufanya. Hawa ni baadhi ya makundi waliofanikiwa kutengeneza msalaba, ila ugumu ulikuja hapa.
Tumsifu Yesu Kristo. Injili natoka Wakorinto 8.
Sijafundisha Wakorinto 8.
Wakorinto wa kwanza mstari wa kwanza hadi.
Sijafundisha mstari wa kwanza.
Imebakia na nusu dakika.
Tena hata kujitambulisha mtaki.
Ah, vipi unaongezea point? Nishapanga hiyo nani niondolee nyingine maana acha nirudi tayari hapo.
Haya.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.